Alikiba kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika na kutoa kijembe kizito sana ambacho inasadikika kwamba huenda ni dongo ambalo limeenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na issue nzima ambayo imekuwa ikizungumziwa hapa katikati na Forbes, ambapo waliweza kutoa swala zima la wasanii matajiri, yani wasanii wenye mkwanja mrefu Afrika. Sasa katika hiyo listi waliweza kupitia mpaka listi 100 hivi, lakini kama sikosei 100 au mpaka 50. Lakini wasanii wa Tanzania imeonekana yupo jamaa mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz mpaka kwenye top 30 ameonekana, maana yuko namba 28. Na akiendelea kujibu hayo mambo yeye kupitia hilo jarida la Forbes kwamba yeye utajiri wake wala hata haufanani na hivyo jinsi Forbes walivyoweza kulitoa. Yaani yeye anaamini utajiri wake ni mkubwa zaidi ya jinsi Forbes walivyoweza kuliandaa. Lakini kupitia hayo mambo ukweli mzima nafikiri kila mtu anaelewa na anajua ni vipi au imekuwaje, kwa sababu ukiangalia hawa jamaa vigezo ambao wanavitumia kukuweka katika hiyo listi ni vitu vingi sana. Hebu niacheni kwanza na huko kabla sijafika huko, nikurudishe kwake Alikiba ni nini ambacho ameweza kukiandika au ametweet kitu gani kupitia ukurasa wake wa Twitter. Sasa ameweza kuandika hivi: Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FB, yani Forbes. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini linatosha hilo au linatosha, ila wale wana akili ndefu mediocre, yani alivyoweza kumalizia hivyo. Mtazamaji, haya ni maneno au ni dongo ambalo ameweza kuliandika huyu jamaa Alikiba, na amefikia hatua hii baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz amekuwa akibishana na Forbes kwa muda mrefu sana na akitweet vitu vingi na akiaminisha watu kwamba yeye ana pesa sana, yani ana pesa zaidi ya jinsi Forbes walivyoweza kumjadili. Sasa watu wamekuwa na mjadala mrefu huko pembeni kwamba huyu jamaa hamna kitu kama hicho, au utajiri wake ni wa kawaida na sio utajiri huo ambao yeye anatuaminisha kwamba kupitia chawa wake wanaamini kwamba wanazungumza kwamba yeye ana majengo, yani mijengo, nyumba, majumba, ana nyumba zaidi ya 126 na utajiri wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho ameendelea na kukazania kwamba yeye anazidi kuaminisha watu kwamba baadaye Google, yani Forbes waweze kugoogle baada ya mwaka mmoja waangalie upya utajiri wake Diamond Platnumz kuliko na sasa hivi jinsi wanavyouzungumzia. Sasa hiki kitu ndio kimemfanya mpaka msanii Alikiba na yeye aweze kuandika haya mambo mengine ambayo ameandika na mpaka kumpachika jina kumuita Sadala. Mtazamaji, haya ni maneno tu ya kuzungumziwa kwenye mitandao na vitu vingine kama hivyo. Sasa sijajua kwako wewe unazungumziaje kuhusiana na hii tweet ya Alikiba ambayo ameitweet kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuandika hayo maneno. Kwako wewe unazungumziaje na haya maneno na hii tweet ambayo ameitweet, watu wameretweet mpaka kufikia muda huo ni kama wameretweet zaidi ya watu 200, lakini pia likes zipo kama kuna likes kama 100, 1350 kwa muda huu ambao nimeweza kuscreenshot, lakini na uhakika zinaendelea. Lakini pia kuna quote ambapo watu wameweza kuzichukua ni zaidi ya 140, na bado kuna comment nyingi sana ambazo watu wameweza kucomment kuhusiana na hii tweet ya huyu jamaa, kwa sababu wanajaribu kuweka sawa. Na kupitia ukurasa huo huo wa Alikiba na comment ambazo watu wameweza kucomment ni kwamba wapo wengine wamepingana na Alikiba, wameweza kumdisi na kumrudishia hivyo vijembe au hayo mambo ambayo ameyatweet. Kuna jamaa mmoja anaitwa Hans Machemba ameweza kuandika, amesema hivi: ni aibu sana kwa mtu aliyekuwa namba moja katika muziki wa Bongo na East Africa leo ni mpiga vijembe badala ya kupiga muziki. Kwani nini kimetokea kwake jamani?
Au washauri wake wamemwambia mponde ili watu wamkumbuke kama yupo au kama upo. Hiyo ni tweet ambayo ameweza kujibu kwenye comment yake huyu jamaa. Sasa sijajua kwako wewe unazungumziaje hili swala ambalo linaloendelea kwake Alikiba kuhusiana na hivi vitu ambavyo hiki kitu ambacho amekifanya. Wewe mtazamo wako ni nini? Unazungumziaje kwa hiki ambacho amekifanya huyu jamaa? Mtazamaji, mimi binafsi naweza nikasema huenda tu ni kuchangamsha watu na kuweka sawa kwamba usiaminishe umma kwamba wewe una pesa. Wenye pesa hawajitangazi na hawahangaiki kama jinsi unavyotumia nguvu wewe. Mtazamaji, toa maoni yako kupitia hapa hapa na sisi tuweze kujua ni nini ambacho unakiamini kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea kwake Diamond Platnumz ambaye ni msanii maarufu sana, sio maarufu tu, ni msanii mkubwa na anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava hata Afrika na Afrika Mashariki mpaka Afrika, lakini pia naweza nikasema hata duniani, kwa sababu kuna wasanii wakubwa duniani ambao amefanya nao mziki. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile huyu jamaa anataka watu kuaminisha watu kwa nguvu kulingana na jinsi anavyotaka iwe. Sasa watu wengine ndo kama hivyo wanavyojibu, na hivyo majibu yao hayawazuii wengine kuongea, na kwamba mengine majibu yao yanaibua maneno mengine kwamba huyu jamaa analazimisha tu baadhi ya vitu, kwa sababu hiki kitu ambacho anakifanya si kwamba anataka au anataka kwamba labda kuaminisha kwamba watu wana hela sana na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini ukweli ni kwamba huyu jamaa sawa ana mtonyo na anafanya vizuri sana, lakini kwa hiki kiasi ambacho anakizungumzia yeye kwamba ana nyumba zaidi ya 100 share 26, kitu ambacho mtazamaji ndicho watu wengine wengi wanakikataa na wanabisha, na utajiri wake ambao wanauzungumzia ndio ambao unazidi kuibua utata kwa kile ambacho kinazungumzwa. Na unazungumziaje kuhusiana na hii tweet ya Alikiba na haya maneno ambayo ameandika au huu ujumbe ambao ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter? Wewe mtazamo wako ni nini? Ni kwamba Alikiba anataka tension tu, au ni kwamba labda anataka atoe ngoma na ndio maana anataka apate tension ya watu alafu aweze kuachia kazi yake, au ni kiki tu kwamba anataka naye apate hiyo kiki atembee nayo afu baadaye atoe kazi yake nyingine? Wewe mtazamo wako ni nini? Maoni yako ni nini juu ya hiki ambacho kinaendelea? Ulikuwa na mimi Msadati, nikukumbushe tu kwamba kupitia hapa utajifunza mambo mengi sana na utaweza kuelimika na kupata burudani mbalimbali zinazohusiana na bongo, lakini pia hata zaidi na nje ya bongo. Na kikubwa zaidi, sisi kwa ishu kubwa tunakuletea siri zilizofichika juu ya wasanii wetu wa Tanzania, na ndicho tunachokifanya kukuletea hizo siri, kuziweka wazi ili tu mtazamaji uweze kupata kitu ambacho ni bora kabisa. Toa maoni yako, langu jina Msadati, asante. Endelea kutazama video nyingi kupitia hapa. Asante, nikukumbushe tu kwamba endelea kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia kupitia hapa ni sehemu sahihi ambayo utapata kuelimika na kuburudika na kupata mambo mengi yatakayokufanya ujisikie raha mustarehe. Asante, bye bye.